Jeshi la taifa
Dire merci à la police, même si elle avait fui au Burundi.
inaweza kushukuru polisi pia, hata kama wamekimbilia Burundi,
Et tous les fuyards seront punis.
Na wote waliokimbia wataadhibiwa.
Civil.
Sisi yoyote Bukavu,
Il y a un fils d'Uvira, chef de division à Bukavu.
Kuna kijana wa Uvira anayesimamia taasisi yoyote Bukavu?
Je sais qu'il n'y en a pas.
Ninaamini kwamba hakuna.
Maintenant, nous les aurons, de gré ou de force.
Kwa sasa tutawapata kwa shari wala kwa mema.
Je vais lancer un message au président de la République,
Hapa nataka kutuma ujumbe kwa rais mheshimiwa wa nchi Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo.
Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo. Quand Mzee Laurent Désiré Kabila est rentré de Lubumbashi,
Wakati mheshimiwa marehemu Laurent Desire Kabila mzee alitoka Lubumbashi
après que les Rwandais n'aient pas pris la capitale,
baada ya kuwa Wanyarwanda walishindwa kukamata mji mkuu wa Kinshasa,
il a donné 3 cadeaux aux Kinois avant de rentrer de Lubumbashi.
alipatia zawadi tatu kubwa kwa watu wa Kinshasa kabla hajatoka Lubumbashi.
Il a donné 3 mois d'eau gratuit,
Alipana miezi mitatu ya bure bila kulipa maji.
3 mois de courant gratuit.
Alipana miezi mitatu bila kulipa umeme.
Et il a donné un marché qui s'appelle Marché de la Liberté à Masina.
Akawapa pia, akawajengea pia soko inayoitwa soko ya Uhuru, sehemu inayoitwa Masina.
Nous, nous allons demander un cadeau au président Tshisekedi dès que nous terminons la guerre.
Na sisi tukimaliza hivi vita tutalomba zawadi kwa mheshimiwa rais baada ya vita.
Vous connaissez le cadeau là?
Mnajua zawadi tutaomba?
Vous connaissez le cadeau là?
Mnajua zawadi tutaomba hiyo?
Qu'Uvira devienne le chef-lieu du Sud Kivu
Uvira inageuka makao makuu ya Sud Kivu,
et que Bukavu soit le chef-lieu du Kivu central.
na Bukavu nayo itakuwa makao makuu ya Kivu ya Kati.
C'est le cadeau que nous allons demander.
Na hiyo ndiyo zawadi tutaomba kwa mheshimiwa rais,
Et c'est selon la Constitution.
na hiyo kutokana na katiba ya nchi.
Donc, la province ne rentrera plus. Elle reste.
Manake haitarudi tena, jimbo halitarudi tena kule, litabaki.
Uvira était un district comme Kalemie,
Uvira ilikuwa mji mkuu kama Kalemie, kama Goma, kama Kindu leo, kama Gbadolite sasa, kama Gemena na kama Lisala.
comme Goma, comme Kindu, comme Gbadolite, comme Gemena, comme Lisala. On s'était arrêté en cours de route.
Tukaishiaka munjia sisi.
Tous les grands espaces du Congo
Kila maeneo makubwa ya nchi ya Kongo
à 4 à 5 provinces.
ziko leo na territoire 4 au 5.
Non. Le grand espace a plus ou moins 4 provinces à 5 provinces.
Zile sehemu kubwa kubwa za nchi ya Kongo zamani ziko leo na jimbo 4 au 5 kwa sasa.
Par exemple, le Grand Kasaï,
Kwa mfano Kasai kubwa ya zamani
il y a Mbujimayi,
iko na jimbo la Mbujimayi,
il y a Kananga,
iko na jimbo la Kananga, iko na jimbo la Kabinda na wana jimbo la Tshikapa.
il y a Kabinda, et il y a Tshikapa. Kindu,
Kindu hapa nyuma hapa
au commandant de Wazalendo ici.
kwa viongozi wa wazalendo ambao wako hapa,
Nous ne voulons pas que nous ayons, chaque matin qui vient,
hatutaki tuwe nasikia kila asubuhi inayokuja
il y a un général qui naît.
kunakuwa general ambaye amezaliwa.
Le lundi, un général.
Siku ya kwanza general amezalika, siku ya pili mageneral wanakuwa watatu, inapoingia siku ya tatu tunakuwa na wanane.
Le mardi, 3 généraux. Mercredi, 8. Jeudi, 4.
Ehe, mwingine anatoka nyumbani inakuwa 4 siku ya 4.
Vendredi, 18.
Siku ya tano mageneral 18.
Samedi, 4.
Aseme siku ya Alhamisi inageuka 6.
Nous nous connaissons.
Tunajuana.
On connaît qui vit ici comme civil.
Tunajua nani anayeishi hapa kama raia.
Il n'a jamais touché à l'arme.
Aya gusaka bunduki.
Il commence à se faire accompagner par 8.
Alishakuwa na watu 8 wanamsindikiza, watu 8 wanamsindikiza.
Quand nous étions à Baraka, il était où?
Wakati tulikuwa kuonana na wengine wazalendo Baraka, yeye alikuwa wapi?
Kassimbil, il était où?
Kasimbira huyo alikuwa wapi?
Non.
Alikuwa amekufa kafufuka hapa.
Mes chers frères,
Jamani ndugu zangu,
défendre ce territoire ici,
kutetea hii si ni kweli?
oui, un ivrogne, c'est le petit frère du fou.
Ndio. Kila yeyote mwenye analewa na kuwaka saa vile mzazi mdogo.
Alors quand tu as déjà bu trop, cache-toi.
Kwa hiyo kama ulishaona na kunywa mingi, wende fichama kidogo iishe kwanza.
Tu es un leader.
Uko mheshimiwa kiongozi.
Tu es un leader.
Uko kiongozi.
Je vais lancer un deuxième message au président de la République.
Nitatuma ujumbe wa pili kwa rais wa nchi.
Excellence, Monsieur le Président de la République,
Mheshimiwa rais wa nchi,
je vous demanderai que le ministre de la Défense vienne désormais s'installer ici pour qu'on libère le pays.
ningekuomba kwamba rais wa waziri wa ulinzi atoke Kinshasa aje kubaki hapa ili tukomboe nchi.
Et que l'état-major général vienne s'installer aussi ici.
Na taasisi kubwa ya uongozi wa jeshi ije ikae hapa.
Ils font quoi à Kinshasa?
Wanafanya nini kule Kinshasa?
Même tout l'armement du Congo devait venir ici.
Walete silaha zote kubwa za nchi zije zikae hapa
On libère le Congo.
ili kwamba tukomboe nchi yote nzima.
Chers frères et sœurs,
Ndugu zangu, kaka na dada,
chers Wazalendo
waheshimiwa ndugu zangu wazalendo na viongozi wao,
et leurs leaders, je ne veux pas dire ici ce que j'ai apporté pour vous renforcer.
siwezi kusema hapa nini niliwaletea kwa sababu ya kubarenforcer.
Nous allons nous en parler en pleine réunion.
Tutaviongea tukiwa pamoja sisi kwa sisi ndani ya mazungumzo.
Tout celui qui n'a pas de troupes n'est pas Muzalendo.
Kila yeyote ambaye hana vikosi sio mzalendo,
N'est-ce pas?
si ndio hivyo?
Parce que les Wazalendo, c'est eux qui vont libérer Bukavu et Goma.
Kwa sababu wazalendo ndio watakomboa Bukavu na Goma.
Maintenant, toi qui es général,
Lakini leo wewe ni general, hauna hata jeshi tatu.
tu n'as même pas trois militaires. Là, ça devient du théâtre.
Inakuwa michezo ya kuigiza, inakuwa michezo ya matanda, teatre ya matanda.
Il y a de M. Matanda. Nous voulons une cohabitation pacifique
Tunataka kuishi pamoja kwa umoja
entre les FARDC et les Wazalendo.
katikati ya jeshi la taifa na wazalendo,
Mais un commandement séparé.
lakini kwa commandement yenye iko séparé.
Les uns accompagnent les autres.
Wamoja wanashindikiza wengine.
J'insiste, commandement séparé.
Ninarudilia commandement, kila watu na commandement yabo,
Mais en collaboration.
lakini kwa kujadiliana.
Je ne sais pas si je me fais comprendre.
Sijui kama niko ninaeleweka.
Parce que qu'est-ce qu'on a constaté dans les FARDC?
Kwa sababu nini ambayo tuliona ndani ya jeshi la taifa?
On s'est rendu compte que l'ennemi était plus supérieur à l'armée.
Tulikuwa kuona kwamba adui iko juu zaidi kuliko jeshi,
Jusqu'à ce qu'on perde la ville de Bukavu alors qu'il n'y a personne.
mpaka wakati ambao tulipoteza mji mkuu wa Bukavu na hakuna adui anayokimbiza.
Toute l'armée a fui le vendredi.
Jeshi lote Alhamisi limekimbia.
Siku ya ngapi?
Ijumaa siku ya tano.
Kiswahili hapa ni siku ya tano.
Siku ya tano.
Et l'ennemi vient calmement à pied le dimanche.
Baada ya siku tatu adui anakuja pole pole kwa utaratibu siku ya Mungu.
Or, Uvira ne tombera jamais.
Uvira haitaangukaka kamwe.
Et du nord, et du sud, et de l'est comme de l'ouest.
Kama ni kusini, kaskazini, magharibi na mashariki, haitaanguka kwa upande wowote.
Plutôt, ça sera la ville de la libération de la République.
Na upande tangu sasa mjue kwamba hiyo ndio itakuwa mji mkuu wa ukombozi wa.
Je parlais J'ai parlé avec mon ami du Maniema, honorable Bitika Pascal,
Nimezungumza na rafiki yangu wa Manyema Honorable Bitika Pascal
que je salue en passant.
ambaye ninamsalimu kwa kupitia.
J'ai échangé avec la gouverneure Fifi Masuka à Kolwezi,
Nimezungumza na Gavana Fifi Masuka pale Kolwezi
qui me disait effectivement que si Uvira tombe, même Kolwezi va tomber.
ambaye aliniambia wazi kwamba Uvira ikichukuliwa na adui, hata Kolwezi nayo mara moja adui atachukua kiurahisi.
Et il nous soutient dans le combat.
Na hapa hivi iko anatusindikiza katika hivi vita.
Donc, pour nous,
Kwa hiyo kwa kwetu sisi
nous venons renforcer les Wazalendo,
upande wetu tumekuja kurenforce wazalendo
sans oublier notre armée.
bila kusahau jeshi letu
Normalement, cette armée doit se racheter.
kwa kweli, lakini jeshi linatakiwa kujirudishia heshima.
Mais si tu as vu Bukavu, qu'est-ce qui nous dit que tu ne vas pas fuir Uvira aussi?
Kama ulikimbia Bukavu nini, haitatuambia kama na Uvira nayo utaweza kuikimbia.
Or, nous, on ne peut pas fuir.
Oh, si hatuwezi kimbia hapa
Pour ne pas être long.
kwa sababu ya kutokuwa mrefu zaidi katika mazungumzo.
Je ne sais pas combien de seigneurs de guerre ou de Wazalendo sont ici.
Sijui hapa tuko na viongozi wangapi wa wazalendo ambao wako hapa.
J'ai vu Makanaki.
Nimeona Makanaki huyo hapa,
J'ai vu Rusesema.
nimeona Rusesema huyu hapa,
René Itongwa. Vous pouvez venir ici, s'il vous plaît.
Rene Itongwa,
J'ai vu Kamama.
nimeona Kamama. Attends. Karibu. Mwe mnaingia kidogo.
Nani na Luvumbu? Kamama nilimjua leo. Kashumba eu.
Kashumba ela iko hapa.
Okay, nani mwingine?
Nguvu za
Nguvu za milima tulikuwa pamoja Baraka.
ndio.
Nani mwingine? Patrick.
Le.
Patrick nani? Nyamutomwa, okay.
FPNC Nord Kivu.
Alors tufanye hivi.
Ngoma nzito iko na delegation iko hapa.
Nani na Luvumbu yeye anarepresente Ngoma Nzito.
Ndio.
Niliona na Saidi hapa.
Ndio.
Alors tufanye hivi.
Ilunga et les autres. Tufanye, faisons comme ça.
Ile gari ya mweupe ile
Ce véhicule blanc là,
na ile bisi ile.
c'est un Land Cruiser.
Zile mbili zijongee hapa.
Les deux véhicules là. Les deux Land Cruiser là, qu'on les présente ici.
Mtafute mashoferi ya hizo gari mbili nyeupe.
Cherchez les chauffeurs de ces deux véhicules, qu'on les dispose là-bas. Vijana wanaonisikia hapa,
De se faire enrôler dans l'armée.
ninaalika vijana wote wote wanaonisikiliza hapa kujiunga katika jeshi.
Celui qui n'est pas chef de corps n'entre pas dans la voiture là.
Yeyote ambaye haiko mkubwa wa vikosi, kiongozi wa vikosi, asiingie ndani ya gari hizo hapo.
Ok. Donc j'invite les jeunes à se faire enrôler dans l'armée.
Kwa hiyo ninaalika vijana wote kujiunga ndani ya jeshi.
Après ma réunion avec ce commandant de Wazalendo,
Baada ya mazungumzo yangu na viongozi wa wazalendo,
je vais me rendre aller visiter le commandant Yakutumba.
nitatoka hapa na kwenda kumtembelea Mheshimiwa Yakutumba.
Malheureusement, je n'ai pas vu Mayele ici.
Kwa bahati mbaya sijamuona Mayele hapa.
Ah, Mtetezi. Ah, ok, d'accord. Ok, donc,
Kwa hiyo
je vous remercie d'être
ninawashukuru kwa kukusanyika,
venu nous écouter,
kwa kuja kutusikiliza,
de nous accueillir,
jinsi mlivyotupokea pia,
et je suis sûr que nous sommes ensemble.
Na ninaamini kwamba kwa uhakika kwamba tuko pamoja.
Asante sana.
Merci beaucoup.
Merci.